Baada ya hiyo wiki moja sasa hali ikawa inabadilika kila siku, yani wanasemaga jogoo jogoo akawa anarefuka. Namuuliza vipi, mbona hivi, mbona imekuwa kivingine tena, sio kama ile mwanzo. Mimi mwenyewe sielewi anavyonijibu.
Naam, Bi Salma, kipindi ambapo mnapitia matatizo haya na mumeo, mliamua kwenda kutafuta msaada gani labda ili kutatua hili tatizo?
Tuliamua kwenda hospitali, na tulipoenda hospitali akaambiwa hana shida yoyote iliyomfanya akawa hivyo. Kwa hiyo tukawa tumerudi kwenye upande wa dini, kwenye imani. Tukaenda kwa mashehe wakatusomea, lakini ikawa bado ile hali hakuna nafuu wala kuonyesha ile dalili ya kwamba lile tatizo linatatuka.
Naam, na je, kipindi hicho chote ambapo bado mnahangaika kutafuta tiba za hapa na pale, mlikuwa katika wakati gani? Yani hili swala lilikuwa linawasumbua nyinyi kivipi, labda yani lilikuwa linawatatiza kiasi gani?
Lilikuwa linatuumiza sana, kwa sababu tulichotegemea kwamba tukioana tutaenjoy na kila mtu atapata haki yake, lakini haikuwa hivyo. Kwa maumivu yaliyokuwepo ndani ya mioyo yetu yani yalikuwa ni makali sana.
Na labda mliwahusisha familia, labda wazazi na watu wa karibu?
Hapana, hatukuwahusisha kwa sababu ni jambo la aibu sana.
Labda yeye mwenyewe mumeo ndo alitoa hilo wazo kwamba msiwahusishe wazazi au ilikuwaje kuwaje?
Mi nilimwambia bado mapema sana, kwa hiyo tuvumilie kidogo, tujaribu kuvumilia. Ndio.
Naam, na baada ya hayo yote kupita, mumeo ametuambia kwamba ulikaa kama kwa muda wa miezi miwili, lakini uvumilivu ukakushinda. Labda hapo ungetuelezea kwamba ilikuwaje baada ya miezi hiyo miwili ukaamua uondoke.
Nilivumilia nikaa nimeshindwa, kwa sababu unajua mtu umempenda mpaka ukaamua kuishi naye, ni unategemea mazuri sana kutoka kwake, hasa kupata penzi lake, haki yako pia na wewe kuipata, lakini kwake haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza sana, nikavumilia hiyo miezi miwili, nikakaa hivyo hivyo bila kupata chochote. Ndio nikaa nimevumilia, nikaona kwa nini nichepuke, nitaleta aibu kwenye familia yake na familia yetu pia, kwamba mwanenu mlioniozesha anachepuka au mkwe wetu anachepuka. Nikaona bora anipe talaka nirudi nyumbani. Ndio, kwa hiyo ndo nikaa nimeondoka, nikaa nimerudi nyumbani.
Swala la kutoa talaka kwa Bwana Mpangule, yeye alilichukuliaje wewe ulivyoona?
Swala hilo alilikataa kiukweli, alilikataa. Kwa hiyo mimi nikaa nimeamua tu kuondoka mwenyewe kama mwenyewe bila talaka. Ndio.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines, mpaka hapo utakuwa tayari umeshaanza kupata picha ya jinsi maisha yalivyokuwa na mkasa huu ulivyo kwa upande wa Bwana Mpangule pamoja na mkewe Bi Salma. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Sasa tutarudi kwa Bwana Mpangule aweze kuelezea jinsi gani yeye alivyochukua maamuzi ya kutafuta suluhisho la tatizo ambalo alilokuwa nalo. Na sasa hivi hapa bwana, sasa tunataka tuzungumze na Bwana Mpangule tuone maamuzi ambayo aliamua kuyachukua mara tu baada ya mkewe kuondoka ili kuokoa ndoa yake. Bwana Mpangule, uliamua kufanyeje bwana baada ya mkeo kuondoka?
Alivyoondoka niliumia sana moyo wangu. Unajua kitu ambacho unachokipenda kikaondoka, lazima uumie moyo sana. Lakini nikakaa nikafikiria sana, nikafikiria barua aloniachaga mpaka nikasoma, nikachekecha, nikasema hili tatizo liko kwa ex wangu wa zamani. Kwa hiyo cha kufanya hapa nitafute mtaalamu bila mke wangu nini kujua. Maana mke wangu Bi Salma alikuwa hataki kabisa masuala ya waganga. Yaani hataki, sababu alikuwa mtu wa imani kama mimi.
Lakini sasa kama hili limenikuta nafanyaje? Unaona vizuri, nikaenda kwa mtaalamu, kwa sababu nishazunguka kwa wataalamu kibao, huwezi amini, kibao sana. Huku nauza samaki zangu, huku nafanya mambo yangu haya mtihani. Lakini sasa mwisho wa siku Mungu nisaidie, japo nafanya jambo ambalo haramu, lakini nafanya kwa sababu nipane nini kwa haraka, maisha yangu yaendelee. Kweli nikampata mtaalamu, baada ya mtaalamu wangu alinizingua, akanipa masharti yake. Baada ya kufanya hivyo akaniambia bwana kuna masharti haya na haya na haya. Kweli mimi nikachukua dawa pale, akanifanyia mambo.
Lakini ilikuwaje mpaka ukaamua uende kwa mganga?
Kwenda kwa mganga, sikupenda, hata mke wangu Bi Salma hapendi. Lakini kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nayo, mitihani imekuwa mingi. Nishaenda kwa wataalamu kibao, lakini kwa mtihani. Lakini kapata mtaalamu mmoja, huyo ndo akanifanyia mambo. Umeona vizuri. Sasa mtaalamu huyo akanipa masharti ya wiki hizi, wiki mbili ambayo nitumie dawa. Lakini mimi nilichokosea nikapaka siku 4. Sio nielewa vizuri. Kwa hiyo maumbile yangu alhamdulillah alirudi afadhali kama mwanzo. Sio nielewa. Kwa baada hapo sasa nikafunga safari, kwa sababu kampiga mke wangu hapatikani. Nikafunga safari paka kwao kumfuata. Ule mke wangu naomba turudi yale mimi na wewe. Sasa mke wangu kila nikimwambia ananijibu ovyo. Nikasema hapa nikimjibu kishana ovyo familia nini itajua. Ikabidi nifunge safari yangu nirudi nyumbani kwangu. Nikamwambia ukijisikia kurudi utalii utarudi, usipojisikia basi mamangu mapenzi ya nini hayafosi, huwezi jua ambayo itikia wito kata maneno. Kwa ndio ilikuwa hivyo.
Labda kwa upande wa wewe hapo kupaka dawa, ilikuwaje ukapaka dawa kwa siku 4 wakati ukiangalia ulipewa masharti tofauti kidogo?
Kwa sababu nilikuwa na haraka, tatizo nilikuwa nalo ndio lilikuwa linanipa mtihani, changamoto. Unajua mwanaume uko na maumbile madogo na watu wakajua alaiki watu ambao tunaishi nao. Wallahi kwetu kule Zanzibar mtihani ni nini? Ni fedheha kubwa. Sio umeelewa vizuri? Yaani mtihani mkubwa. Yaani ni saa kama ni mtu ambaye hanisi. Na Mtume anasema hanisi haingii peponi, haiwezi kuona ufalme wa mbingu hata siku moja. Sasa kama hanisi nimuone kama ni aibu kwangu. Leo nikamwambia wazazi wangu au mshenga wangu nani eti kuwa mimi mpango ule eti mimi niko hivi. Lazima atanicheka tena mimi sina akili. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa nikaa nafikiria nikawazua hivyo.
Naam, na je, labda ulivyoenda kwa mkeo alivyokataa, kwa nini alikataa wakati wewe ulimwambia kwamba umepona?
Kumwambia pale pale ilikuwa ngumu kwa sababu mazingira ya kwao wanavyoishi pale ndio ikawa mtihani mkubwa. Si umeelewa? Ikawa mtihani mkubwa. Kila nikijaribu kumwambia basi nampata kwa ishara. Basi kama ni mimi njoo hata nyumbani tuje kuongea. Hata mtu hataki kunamfanyaje. Ikabidi mimi niondoke, kaambia kama unajisikia kuja nyumbani, wewe ni mke wangu, sitakupa taraka. Wewe nakukaribisha. Ukijisikia basi. Sasa mimi nitamforce mtu asiyetaka, ni ngumu, siwezi. Kwa hiyo nikamwambia bora tu yeye anavyoamua, inshallah afanye yeye anavyoamua.
Naam, na je, kwa upande wa mkeo ulivyoenda nyumbani kwao, labda ukufikiria kwamba kwa muda ambao mmetengana, ukufikiria kwamba tayari atakuwa labda ameshaolewa au amepata mpenzi na vitu vingine kama hivyo?
Kwa mfumo niliokuwa nao mimi nina imani sana. Kwa hiyo nikasema hapa nikimaliza masuala mengine wakati jambo langu mimi lishanichanganya paka hapa. Kwa hiyo nikasema jambo hili nikaanza kuuliza alikuwa na nani au yuko na hivi mtihani. Nitakuwa najiweka sababu ninapo na maumivu ambayo yananiumiza moyoni. Sasa je, nikafikiria na maumivu ambayo alikuwa nao na mtu, labda na mtu mwingine, nitasije kumbe mara mbili nikachanganyikiwa. Maana hapa nishachanganyikiwa akili yangu. Ajenga maisha na mke wangu nalo. Sasa nitazidi kuvuruga nitajinyonga mwenyewe. Kwa sababu mapenzi ambayo yana nguvu kuliko breakdown. Mtu anampata mwanamke, anampata mtu labda mwanamke wapi huko mkoani Mwanza, anampata wapi? Au mwanamke anampata mwanaume huku huku mara huku. Ni mapenzi, moyo tu wa mapenzi. Kama mimi mke wangu nimemkuta mbali, nimempata mbali kwao. Lakini nimeenda nimerudi. Nilipokuwa nizingua ndio hivyo mtihani nimepata huo.
Mtazamaji, sasa tunataka tuzungumze na Bi Salma jinsi alivyolipokea swala la mumewe baada ya kumfuata kwao na kumwambia kwamba anataka warudiane. Naam, Bi Salma, baada ya mumeo kukufuata na kukwambia kwamba anataka mrudiane, hilo swala kwanza ulilichukuliaje?
Mi kwa kweli sikuliamini, sikuliafiki kwenye moyo wangu kabisa kusema kwamba ni sawa narudi, lakini je, kapona? Hilo swala ndo lilikuwa tatizo. Kwa hiyo sikumpa muda wa kumsikiliza kwa sababu nilijua ananiongopea, labda ni njia zake tu za kunifanya mimi nifanyeje nirudi kwake. Ndio.
Na baada ya hapo labda ilikuwaje baada ya wewe kumkatalia? Labda yeye alilichukuliaje hilo swala? Maana bila shaka akukutafuta labda kwa njia ya simu au ndo namba ulikuwa tayari umesha block?
Hapana kunitafuta, ni kwamba alikuja direct mpaka nyumbani
Siku nyingine tena.
siku nyingine. Kwa hiyo ile mwanzo alivyokuja nikawa nimefikiria sana, nikasema huyu sio ana jambo gani, kwa sababu kwa sasa hivi kumwamini sitaweza. Kwa hiyo nikasema labda sawa, twende basi nikakusikilize huko kwako. Kwa hiyo ndo nikawa nimefunga safari nikaenda mpaka kwake kumsikiliza.
Na nataka niulize hapo kwanza, labda kwa mara ya pili alivyorudi, alikuaminisha aminisha vipi kwamba anapaswa kusikilizwa? Yani hukumuuliza labda chochote kuhusiana na hali yake ile ambayo ilikufanya mwanzoni uachane naye?
Ni sikumuuliza kikweli, ila kwa yeye anavyosema kwamba mazingira ni mazuri tu, sio mabaya. Kwa hiyo nikasema ni vizuri niwe na roho ya kibinadamu nikamsikilize. Ndo tukawa tumeenda mpaka kwake kumsikiliza.
Na ukisema kwake, na maana kwamba ndo sehemu ambayo baada ya kuoana mlikuwa mnaishi pamoja au ni sehemu nyingine alikuwa tayari amehama?
Hapana, ni hapo hapo.
Na baada ya kwenda mpaka sehemu hiyo, yani nyumbani kwake, labda ilikuwaje yani mpaka ukajua kwamba okay, sasa hivi yuko sawa, yani kwa upande wa maumbile alikuwa amebadilika au yalikuwa yako vile vile?
Nilijua kwa sababu alinihitaji kama mkewe kunipatia haki yangu. Kwa hiyo ndo nilipofahamu kwamba kumbe maumbile yake yamerudi sawa, yani yamekuwa sawa kama siku zote za nyuma. Kwa hiyo ndipo nilipotambua kwamba kumbe ile hali imeshaondoka, imerudi. Lakini sijajaji sana kwa nini imerudi.
Yani labda hapo hukumuuliza kwamba ametumia dawa gani au amefanya nini mpaka hali yake imekuwa hivi?
Sikumuuliza.
Kwa nini labda hukuamua kumuuliza ili ujue kitu kilichotokea?
Ni kwamba yani sawa nilikuta hali yake isharudi, ila sikuamini moja kwa moja, nilijua labda itarudi tena. Ndio.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo labda wewe ulichukua uamuzi gani? Labda uliamua kurudiana naye, labda kuhamisha tena vitu vyako kutoka nyumbani kuja kwake kwa ajili ya kuendelea na maisha yenu, au ulifanyaje labda ulimpa siku kadhaa urudi tena uangalie kama hali imerudi kama awali au inaendelea vizuri?
Nilivyoona vile nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani ndipo akaja kunichukua. Nikaa nimerudi tena kwa awamu nyingine tena kwangu
Sasa kuishi naye.
kuishi naye. Ndio
Na labda kwa hapo mwanzoni ulivyorudi nyumbani, labda wazazi ambao unaishi nao nyumbani uliwaambia ni nini hasa kimekufanya uachane na mumeo kurudi?
nyumbani kwetu yani. Niliwaambia tu ni vikwazo tu, ila ipo siku nitawaambia, ila kwa sasa hivi sitawaambia. Waligoma, lakini nikaambia mimi ni mwanenu, sasa mkinitimua nitaenda wapi? Inabidi mnivumilie kidogo, kuna jambo langu bado ninalo nalifanya, nikishamaliza tutajua muafaka. Ila ugomvi wetu yani tulifarakana tu kidogo, ndio maana niko hapa nyumbani.
Na je, alivyokuja kukuchukua tena uliwaambia lipi labda kwa ajili ya kuondoka tena kurudi na kuishi na mumeo?
Niliwaambia kwamba lile swala tulilofarakana tumelisawazisha, limeisha. Kwa hiyo Naombeni baraka zenu tena nirudi kwangu. Naamini baraka zenu zitanitangulia. Yeah.
Na kuhusiana na swala la wewe kurudiana na mumeo baada ya kuona kwamba wewe unarudiana, mnarudi tena kuishi na maisha yenu kama hapo zamani, yeye alilipokeaje mume wako?
Alilipokea kwa furaha kwa sababu ndicho kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwenye maisha yake. Kwa hiyo alikuwa na furaha tu kama zamani. Baada ya kukaa wiki moja akiwa yuko vizuri kabisa. Baada ya hiyo wiki moja sasa hali ikawa inabadilika kila siku, yani wanasemaga jogoo jogoo akawa anarefuka. Namuuliza vipi, mbona hivi, mbona imekuwa kivingine tena, sio kama ile mwanzo. Mimi mwenyewe sielewi anavyonijibu kwamba yeye haelewi. Nikaona sasa hii mbona inakuwa ni shida kwangu. Mwanzo kawa mdogo, karudi kwenye hali yake nzuri, nikaamini ya kwamba sasa labda kapona kweli, ile hali imerudi kawa vizuri, labda haitajirudia tena. Baada ya kukaa ile wiki moja ndo nikawa nimehakikisha. Sasa naona jogoo anazidi kurefuka. Namuuliza hii hali mbona sio kawaida? Ananijibu sielewi. Kwa hiyo hivyo yani akaa ule mzigo unarefuka tu. Kwa hali ilikuwa hiyo.
Pole sana.
Asante.
Naam, sasa baada ya mzigo kurefuka kupitiliza, labda umechukua maamuzi gani mpaka sasa hivi?
Maamuzi hapana, tulikuwa tumechukua maamuzi yoyote kwa wakati ule. Kwanza unaambiwa kabla hujafanya jambo inabidi ufikirie kwanza.
Na labda kwa sasa hivi, labda changamoto zipi ambazo mnapitia baada ya jamaa mume wako mzigo kurefuka kupindukia?
Changamoto ninayoipitia mimi au yeye ni kwamba nguo anavaa vipi? Nguo hawezi kuvaa, yani akivaa nguo kama inambana, suruali au kaptula au pensi, yani kwa Kiswahili fasaha, kwa sababu kashafika huku kwenye magoti. Kwa hiyo inamlazimu avae msuli tu, ashinde na msuli. Kwa hiyo hali ni ngumu sana.
Na kwenye mambo mengine, majukumu yake ya ndoa, hali inakuwaje labda?
Kwa ule mstuko akawa haendi tena, akawa tu anakaa nyumbani. Yeah.
Yani yeye, yani kwenye swala la kutumikia ndoa yake nazungumzia.
Kutumikia ndoa yake ikawa haiwezekani tena, kwa sababu ule mzigo usharefuka, alafu hauna nguvu, haufanyi kazi yani.
Naam, mtazamaji, sasa tunahamia kwa blaza aweze kutufafanulia zaidi kuhusiana na hali jinsi ilivyo kwa upande wake. Naam kaka bwana, baada ya mzigo kurefuka, je, hali sasa hivi ya ndoa yako iko vipi labda?
Hali ya ndoa yangu imekuwa mtihani, imekuwa maseke sana, kwa sababu kila nafikiria kutoka nashindwa, kutembea nashindwa, biashara imekuwa mtihani sana kwangu. Ninaomba Mungu kila mara, imekuwa mtihani, yani nilichokifikiria kimekuja kuwa kikubwa zaidi ya hicho. Yaani mpaka nafika hatua nashindwa kufanya kazi, mpaka wapemba wenzangu wananiuliza, we Mpangule, mbona kwa hivyo? Nikamwambia sasa mimi nafanyaje? Nadhani na rafiki yangu mmoja tu ndiye amejua. Na wewe ukaambia ukimwambia mtu mimi nitakwambia dua bado utakuwa mwehu. Kwa hiyo ndio hivyo, ananitujia sere yangu, na sasa hivi amesafiri sasa hivi. Maana kaenda Unguja kwa sababu mimi karibu niko Dar es Salaam, nafanya biashara zake. Kwa hiyo imekuwa mtihani sana kwangu. Yaani kutembea na shindo, kuta niko ndani, nikuta kama sasa niko wani nimekaa na mke wangu hapa na ananifariji fariji, lakini mtihani nao mkubwa. Ninapata mtihani, yani mtihani kila siku, mtihani, mtihani.
Yaani tena nikashaanza kuuza samaki wateja wangu, mpaka wananipigia simu, we mpango ule mbona utuletee samaki? Nashindwa. Na sasa napelekaje samaki na kitu kama chini nacho? Mtihani kwangu. Mpaka nafika hatua naumia moyo wangu, nafanyaje mimi? Kwa hiyo nashinda kutembea, niko ndani tu na nitakukaa nasikiza redio. Yaani nitafika kaja mimi mzee wa makamu, kumbe shida tu ninazo hapa. Mashida kila siku hayaishi. Mtihani juu ya mtihani. Mtihani hizo.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Naam, na sasa hivi labda mkeo labda amelichukuliaje au amelipokeaje hili swala?